Na msikilizaji, hii ni sehemu ya 70 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Hamza. Na bwana, tunasonga mbele kuendelea kufahamu kipi ambacho kiliendelea, na kikubwa ni Priscilla pamoja na Hamza wanaelekea kwenye sherehe. Ni sherehe gani hiyo? Na vipi kama Regina akija kutambua tena kwamba tayari Priscilla ana mahusiano na Hamza na Priscilla tayari bikra imetolewa na Hamza. Langu jina Lucas Lumbasi. Saa 1 kamili Hamza na Priscilla walionekana ndani ya eneo la Sinza, mbele ya klabu maarufu sana katika eneo hilo inayofahamika kwa jina la Silver Chair. Haikuwa klabu maarufu tu kwa bahati mbaya, ila ni kutokana na namna ambavyo ilikuwa ikimpa hadhi kila mteja ambaye alifika kupata huduma hapo. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba klabu hiyo ilikuwa ikimpa mteja kulingana na hadhi yake. Sasa mara baada ya kufika mlangoni, waliweza kukutana na mwanamke ambaye alitokea ndani. Rangi yake ilikuwa ni ya chocolate, alikuwa amevalia t-shirt yenye chata la chui pamoja na kofia. Kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Priscilla kufika katika eneo hilo, mwanadada huyo alitoka kwa ajili ya kuja kumpokea na kumuongoza ndani. Basi yule mwanadada alimuita Priscilla ambaye alikuwa amevaa tu kijikaptula kifupi tu na kufanya mapaja yake yani yote kuwa wazi. Sasa Priscilla akasema, "Oh Warida, nilikuwa nikifikiria ni wapi ningekupata, maana hii sehemu yani kwa ukubwa da ningepotea." Aliongea Priscilla huku akipeana hug na mwanamke huyo ambaye muda wote macho yake yalikuwa ni kwa Hamza. Basi Warida akasema kwamba huyu ndo mpenzi wako uliyekuwa ukituficha kwa muda mrefu eh? Kwa jinsi ulivyokataa matajiri na wanaume mahandsome, lazima huyo atakuwa na vigezo vya juu sana. Aliongea Warida huku akijichekesha. Sasa Priscilla akasema, ya jina lake anaitwa Hamza. Hamza, huyu ni rafiki yangu anaitwa Warida. Alikuwa ni roommate wangu tukiwa chuo, ila kwa sasa ni mwalimu na mmiliki wa shule maarufu ya lugha ya kigeni. Ndio anayesherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Basi Hamza alionekana kushangaa kidogo kutokana na namna ambavyo mwanamke huyo alivyokuwa amevalia. Basi akasema kwamba Hamza, usiniangalie kwa macho ya mshangao bwana. Najua mkisikia walimu siku zote mnadhani yani ni watu wa namna fulani hivi na hawawezi kuwa kama mimi leo. Baada ya kuongea hivyo huku akimkonyeza, Hamza akasema wala uko good kabisa na ulivyovaa umependeza. Basi Warida akasema tuingieni ndani, tumechukua nafasi kwenye eneo la VIP. Binamu yangu anajuana na bosi wa hapa, hivyo tumepewa eneo zuri kuliko yote. Basi aliongea Warida huku akitembea kuongoza njia. Mara baada ya kuingia ndani, waliweza kuona mazingira yalikuwa ni mazuri mno. Kulikuwa kuna watu wengi lakini waliotenganishwa na viboksi. Wahudumu pia walionekana kuwa nadhifu sana na waliishia kuwakaribisha kwa heshima kama vile walikuwa wakiwapa hadhi wao kuwa matajiri, lakini hiyo yote ni kule kudhania kila mteja aliyekuwa akifika hapo alikuwa akijiweza kiuchumi. Sasa mara baada ya kupita boksi kadhaa, hatimaye walifika ndani ya eneo kubwa la wazi lenye mandhari ya kifahari. Ndani ya eneo hilo kulikuwa tayari na watu zaidi ya 10 waliokuwa wameketi kwenye masofa. Walikuwa mchanganyiko wanawake na wanaume. Basi sauti ikasikika ikisema, wow, jamani, mrembo wetu Priscilla hatimaye umekuja kushiriki matukio usiku leo. Warida kweli unaheshimika, ila huyo ndo mpenzi wa Priscilla. Basi watu waliokuwa ndani ya eneo hilo walionekana pia kumfahamu Priscilla na walianza kushikwa na shauku kutaka kumjua Hamza. Sasa Warida akasema ya kwamba nyie, hebu tulieni basi na mpeni Priscilla nafasi ya kupumua, eh? Mnataka kumuogopesha aondoke hapa jamani? Ni adimu sana kualikwa katika matukio kama haya na kushiriki. Aliongea hivyo Warida. Priscilla hata hivyo hakujali sana na aliishia kuangalia baadhi ya watu waliokuwa akiwajua na kuwaonyesha tabasamu, na kisha akasema, Warida usijali bwana, kwa sababu nimekuja kila kitu kitajulikana. Basi kuna jamaa mmoja akasema ya kwamba leo ndio siku ya mama la mama. Warida nakatuleta kwenye eneo la bei ghali kama hili. Ndio maana tumewahi tusije kukoswa na kila tukio. Anaongea bwana mmoja huku akifanya wenzake wacheke. Warida alishia kumvuta mkono Priscilla na kumwambia akae pembeni yake, huku yeye mwenyewe akiweka mkono kwa mwanaume wa miaka kama 30 hivi ambaye alikuwa kimya muda wote. Basi akasema ya kwamba mimi mwenyewe nisingeweza kulipia sehemu ya bei ghali kama hii kwa ajili ya birthday yangu tu. Kwa sababu nimewaalika, basi mnapaswa kuonyesha shukrani zenu kwa binamu yangu. Aliongea huku akimshika, yani kama akimshikashika fulani hivi yule mwanaume kola suti yake.
Sasa kuna mwanaume mmoja kibonge tu na mfupi alisema kwamba usijali Warida, swala la uchawa tuachie tu sisi, mradi wahudumu waitwe. Basi pale pale alinua glasi yake ya bia na wenzake walifuata. Mwanaume aliyekuwa kimya na yeye pia aliinua glasi yake kimapozi tu na kisha akasema kwamba mimi Zaki Tibaijuka nina dada mmoja tu wa kumgharamikia. Asanteni wote mliofika kwenye usiku wake wa miaka 30. Basi Warida akasema, binamu, mambo gani hayo bwana, mpaka kutaja umri wangu tena? Warida alilalamika kwa namna ya kudeka na kufanya watu kuanza kucheka. Kuna mwanamume mmoja akasema kwamba nilimuuliza Warida muda si mrefu kafikisha miaka mingapi, eti kanaambia ndo anatimiza miaka 26. Naona gap ni kubwa sana. Aliongea mwanamume mmoja hivi na kufanya hali ya hewa kubadilika kwa vicheko. Warida akasema kwamba mkiendelea kuongea ujinga mtalipia bili zenu wenyewe. Aliongea Warida akijifanyisha kuwa na hasira. Sasa mara baada ya kundi hilo kusikia swala la bili, pale pale walijikuta wakitulia. Jamaa mmoja akasema ya kwamba na hatuwezi kweli, kwenye meza kuna chupa nyingi za bei ghali. Kwa hiyo na kwa mfano chupa hii hapa tu bei yake ni $2,000. Hapo bado sijazungumzia hiyo Lafite Kesto hiyo. Kwa hiyo sidhani kwa kipato chetu tunaweza kununua hata chupa moja. Mwingine akasema kwamba hebu acha kutaja bei zake bwana, utatutoa hamu ya kunywa. Kikubwa tuwashukuru tu Warida na bosi zake kwa ukunjufu wao wa moyo, ndio tunachopaswa kuwashukuru. Bosi zake, una heshima yangu siku zote. Aliongea mmoja huku akiinua glasi yake na kumpa ishara ya heshima bosi zake Tibaijuka, tajiri huyo wa Kihaya bwana. Hamza mara baada ya kuona namna ambavyo watu hao walikuwa machawa, alitaka kucheka kwa kuona yote hayo ni kwa ajili tu ya kutaka kuonja bia na mvinyo wa bei ghali. Basi jamaa mmoja akasema, binamu yangu ni muungwana bwana. Mimi nimwambia milioni 5 ingetutosha, lakini amesema tununue na kunywa kila tutakachopenda. Mwingine akajibu, usijali bwana, binamu yangu Warida, isitoshe pia nafahamiana na bosi wa hii klabu na ameniahidi atanipunguzia bei kwa 20%. Ijapokuwa ni kidogo kuliko wenye kadi za wanachama, lakini sio haba pia. Sasa kuna mwanadada mmoja akasema kwamba bosi zake, hivi unajishughulisha na nini? Wewe ni tajiri ila sijawahi kukusikia. Aliongea mwanadada ambaye alikuwa kimya muda wote. Sasa bosi zake akasema, mimi ni mfanyabiashara tu, ninamiliki kiwanda cha Rafu Bashing. Tunafanya ukarabati wa vitu vilivyotumika kama simu, tarakishi, magari na kuvirudisha upya, na tunaviingiza sokoni kama bidhaa used. Tuna vibali vya kampuni kubwa kama Samsung, Apple, Dell na kampuni ya Toyota. Naam, watu hao mara baada ya kusikia bwana huyo alivyojitambulisha, walionekana kumwangalia kwa heshima kubwa. Wanawake waliokuwa wameolewa walionekana kujutia kuolewa mapema. Kuna mwanamke mmoja akasema ya kwamba tayari ni CEO na kampuni yake. Du, Warida, wifi yako mtarajiwa na bahati kubwa sana. Warida mara baada ya kusikia kauli hiyo, aligeuza macho yake na kumwangalia Priscilla aliyekuwa pembeni, na kisha macho yake yakatoa kwa Hamza. Warida akasema kwamba leo nilimwalika Priscilla kwa ajili ya kumtambulisha kwa kaka yangu, lakini kwa bahati mbaya Priscilla amekuja na mpenzi wake na sikutarajia kabisa. Priscilla akasema, lakini Warida, si nilikwambia tokea mwanzo usinitambulishe jamani, kwa sababu mimi tayari nina mtu moyoni mwangu. Warida akacheka akasema, Priscilla, usiwe na wasiwasi rafiki yangu, kikubwa tunafahamiana. Isitoshe pia Hamza anaonekana sio mwanaume bahili, kama anajiamini sidhani atakuwa na hofu ya kuwa na washindani, si ndio Hamza? Aliongea Warida. Priscilla alishindwa kujizuia na kumwangalia Hamza na macho yaliyojaa wasiwasi. Kama angejua mpango wa Warida kumwalika ni kwa sababu ya kutaka kumtambulisha kwa ndugu zake, asingemwambia Hamza wajapo. Sina wasiwasi kabisa, Priscilla ni mwanamke mrembo sana na lazima wanaume wengi wanampenda, aliongea Hamza akiwa na tabasamu. Hamza hakujali. Kwa namna alivyomjua Priscilla, ilikuwa ni ngumu kwake kupenda mwanaume kwa sababu tu alikuwa na hela. Ukweli ni kwamba Zaki muda wote macho yake alikuwa kwa Priscilla. Ingawa alikuwa akifanya kwa siri, lakini alionekana kuvutiwa naye sana. Muda ule Zaki alinunua chupa mvinyo wa kimiminika cha dhahabu, au unaweza tukaita liquid gold, na jina lake maarufu zaidi ni Singapore na Thailand, la mvinyo wa Louis wa 13. Kwa hiyo alimsogezea pale Hamza, akauliza kwamba Hamza, vipi upendelee kinywaji? Huu ni mvinyo ambao ni mzuri sana, sio mbaya. Hamza akasema hapana, nitatumia koka tu bosi wangu. Aliongea Hamza akijishusha. Sio kwamba eti aliogopa kwa sababu kilikuwa cha ghali, no, ila tu hakuwa na mudi ya kunywa na machawa. Sasa mara baada ya kusikia Hamza anataka kutumia soda, wanaume wenzake walijikuta wakianza kucheka bwana.
Sasa mmoja akasema kwamba Priscilla, hakika umejiopolea mpenzi ambaye anaogopa kunywa bia na kutaka kunywa soda. Na wewe pia unataka kunywa soda ya buku ama? Msikilizaji, Priscilla siku zote alikuwa akijua Hamza alikuwa akipendelea kutumia koka. Hivyo hakuona tatizo akitaka kinywaji hicho, na alishangaa na kujiuliza hawa wanacheka nini sasa. Warida akauliza kwamba Hamza, umefahamiana vipi na mrembo Priscilla? Nimefahamiana naye tokea nikiwa mdogo kwenye kituo cha kulelea yatima. Basi Warida akasema, jamani. Warida alionekana kusikitika baada ya kujua Hamza hana wazazi. Wala usijali, kuwa yatima sio kubaya kihivyo, unazoea tu. Warida akasema, kwa hiyo sasa hivi unafanya kazi gani? Warida aliuliza kutaka kumchimba Hamza, lakini ilionekana ni dhahiri alikuwa akitaka kumsaidia Zack kumjua zaidi Hamza mshindani wake. Dosam Group. Mara baada ya kutaja kauli hiyo, kila mmoja ndani ya eneo hilo alijikuta akishangaa na hata Zack mwenyewe alikunja ndita kidogo kuonyesha mashaka. Sasa kuna jamaa mmoja mweupe hivi akasema kwamba wow, Priscilla, si ndio kampuni uliokuwa ukifanyia kazi? Ni kampuni kubwa sana. Priscilla, inaonekana mpenzi wako yupo vizuri sana, ha? Bi mkubwa amewekeza hisa zake kwenye kampuni ya Dosam na ni juzi tu alitaka kufa kwa pressure. Mpaka juzi hisa zilivyopanda tena ndo alipata nafuu. Watu wanasema hisa zake zitaendelea kupanda kwa siku kadhaa. Aliongea jamaa mweupe. Sasa akasema ya kwamba tena akasema kwamba lakini sio vigezo vya kufanya kazi ndani ya kampuni kubwa ya Dosam ni vikali mno. Lazima uwe na elimu ya juu. Hamza, utakuwa na elimu kubwa kama Priscilla bila shaka, si ndio? Wewe unashughulika na kitengo gani? Hamza mara baada ya kusikia mfululizo huu wa maswali alishia kuhema tu kwa tabu. Ilionekana Regina alikuwa ameifanya kampuni yake kuwa maarufu sana. Nafanya kazi kama mlinzi pale. Hamza aliongea kweli. Sekunde ambayo maneno hayo yalimtoka mdomoni, ukiachana na mziki mlaini uliokuwa ukisikika, watu wote walikaa kimya. Mara baada ya kama sekunde 5 kupita hivi, mwanaume mmoja alianza kuangua kicheko na kufanya wenzake kufuatia. Hata wale waliotamani kuvumilia walianza kucheka. Sasa da, jamaa umetuogopesha ise. Hujui ulivyosema unafanya kazi Dosam. Fadhili, nimekwambia kwa umri wake yani ni ngumu kuwa na cheo kikubwa. Nyie mmeadaika na ushombo shombe tu. Hata kama ila kufanya kazi kama mlinzi pia kwenye kampuni kubwa kama Dosam, mshahara wake sio mdogo. Kundi hilo ambalo wengi wao walikuwa ni walimu wa shule inayomilikiwa na Warida waliongea hivyo. Sasa wale ambao hawakucheka walishia kumwambia Hamza maneno ya kumfariji kwa kumwambia afanye kazi kwa bidii na ampotezee au huyo Sela anayemcheka. Hamza kujua acheke ama la, alikuwa ni swala la kazi tu. Kwa nini inaonekana ni kama amefanya kosa kubwa kwenye maisha yake? Bosi zake alishia kunyosha tu mkono wake na kumgonga gonga Hamza begani kumfariji. Akasema kuwa mlinzi sio tatizo. Kwa umri wako una mengi unayoweza kujifunza ukiwa ndani ya kampuni kubwa kama Dosam na pengine ukapanda cheo kabisa. Hamza alijifikiria mwenyewe na kujiambia ni kweli kabisa, hata yeye anajifunza sana akiwa ndani ya kampuni kwa kuzurura. Priscilla ambaye alikuwa ametoka kwenye kampuni kwa muda alionekana kushangaa, maana alijua Hamza alikuwa akifanya kazi kama msaidizi wa Regina, lakini kwa nini ghafla amekuwa mlinzi? Lakini hata hivyo asingeuliza, alikuwa na wasiwasi ni masuala yanayoingilia uhusiano wa Hamza na Regina. Basi akaambiwa Hamza ya kwamba Hamza, chukulia siku ya leo kama fursa kwako na achana na masuala ya kunywa Coca-Cola na piga vyombo vya bei bwana. Usijali, bosi zake atalipia hapa kila kitu. Basi mwingine akasema ndio kabisa Hamza, piga vyombo bwana na mpe heshima bosi zake. Unajuaje anaweza kukuajiri kwenye kampuni yake na kukupatia cheo kikubwa? Hamza hakujali sura zao ambao, yani sura ambazo zilikuwa ni kama ni za kumdhihaki, na alishia kutingisha kichwa tu kusimamia msimamo wake. Hapana, mimi sina mpango wa kunywa chochote leo. Usiwe na wasiwasi Hamza, mimi nitalipia mimi. Alafu kwanza bosi wa hii club amenipa mwaliko wa kujumuika naye kesho kutwa kwa sababu mmekuwa kama familia, na hakikishia mtapewa kadi maalum za kuingia ile eneo bure kabisa bila kulipia mlangoni. Mara baada ya watu hao kusikia kauli hiyo ya bosi, walijikuta wote wakipagawa, na mmoja baada mwingine waligongeshana cheers na bosi zake, huku akiongeza maneno kadhaa ya kichawa. Hasa Warida akasema kwamba mmesikia nyie, binamu yangu anafanya haya kwa ajili yangu, nisije kusikia mkatangaza nje hapa. Basi muda ule Zack aligeuza macho yake na kumwangalia Priscilla ambaye alikuwa kimya muda wote, akionekana kama hakuwa kwenye mudi nzuri, na aliona mchangamsha kidogo, akasema kwamba Priscilla, vipi wewe upendelee kunywa mvinyo eh? Kama hazikufai unaweza kuagiza kitu kingine unachopenda hapa. Kula au kunywa chochote, gharama juu yangu. Priscilla akasema napenda mvinyo kidogo, lakini leo sina hamu ya kunywa, nitatumia tu juice. Zaki akauliza kwamba kwani unaishi mbali sana na hapa? Unaishi maeneo gani hapa mjini? Zaki alionekana kutokumjua vizuri Priscilla, na kutokana na hilo Priscilla alimuelezea kwa ufupi kuhusu mahali anapoishi. Zaki akasema, naijua hiyo sehemu, unaishi kwenye jengo zuri mno. Umenunua apartment ama umepangisha? Warida akasema, Zaki na wewe una maswali mengi. Priscilla ana mshahara, lazima atakuwa amepangisha au kununua. Msikilizaji, ukweli ni kwamba jengo analoishi Priscilla, jengo lote la ghorofa 20 ni la Profesa Singano. Lakini hata Warida hakuwa akilijua hilo. Alichokuwa akijua tu Priscilla ametoka kwao na kupangisha apartment. Sasa Priscilla akasema ni apartment yangu, Hamza ndo aliyenunulia, ila ipo kwa jina langu. Anaongea Priscilla huku akimwangalia Hamza kwa macho ya ishara. Ni kama alikuwa akimwambia ngoja nikupandishe hadhi. Watu wote walimwangalia Hamza kwa mshangao, na upande wa Zack hakuonyesha kushangaa sana. Akasema kwamba sio rahisi kununua nyumba pale, inaonekana umekopa kiasi kikubwa cha pesa kumfurahisha mpenzi wako. Basi Priscilla alionekana kushangaa tu bila kusema chochote. Ukweli alijua Hamza alikuwa na uwezo wa kununua jengo zima. Kila mmoja alielewa kinachoendelea na hakuna aliyeshangaa kabisa. Priscilla alitamani kueleza na kuambia Hamza ana hela, lakini alishindwa, maana angeonekana mwongo. Isitoshe, Hamza alionekana kuwa kimya tu. Priscilla alishia kumwangalia Hamza akimpa ishara ya kutaka kuongea, lakini Hamza alimwambia asiongee chochote. Hakutaka kuonekana mbele ya watu hao wameiba hela. Watu waliokuwa pembeni hawakuingilia kabisa maongezi ya Priscilla na Zack. Ilionekana wazi Zack alikuwa amevutiwa na Priscilla. Kuhusu Hamza, waliona ashampoteza mpenzi wake kwa bosi mkubwa, maana yeye anaonekana mlinzi tu. Priscilla anaweza kuwa mgumu mwanzo, lakini hakuna mwanamke aliyekataa mwanaume mwenye pesa. Waliwaza kulingana na yale walioshuhudia. Haimaanishi kwamba hata wewe unayesikiliza ukiletewa tu pesa unakubali. Wao hao machao waliwaza kulingana na yale ambao wao wanayashuhudia. Wakati Hamza akiendelea kunywa soda yake taratibu, macho yake yalijawa na ukauzu mara baada ya kuona Zack anashindwa kuheshimu uwepo wake na kumtongoza mpenzi wake bila ya aibu mbele yake. Hamza alifikiria kidogo na pale pale aliona ngoja afanye jambo la kuwanyamazisha watu hao, pengine ingekuwa vizuri. Priscilla, naelekea bafuni. Priscilla akajibu sawa. Basi katika macho ya Zack, Hamza alishaanza kunywea mbele yake na anatafuta namna ya kuondoka eneo hilo. Hamza aliingia ndani ya maliwato na kisha aliwasha sigara kwanza na kuvuta moshi, huku akionekana kuwaza kidogo, na pale pale alitoa simu yake na kuingiza namba fulani na kuipiga. Basi sauti ya upole ilisikika upande wa pili ikisema, Prince Sally, vipi haujafadhili mali zangu zote, si ndio? Aliuliza Hamza akiwa na tabasamu. Sally akajibu, hapana, nimekuwa nikitenganisha kimafungu mali zako zote kwa miaka yote mitatu na kuziwekeza kwenye biashara tofauti tofauti. Japokuwa sijui kiasi chote unachomiliki, lakini utajiri wako umeongezeka mara tatu. Hamza akasema, oh, au umetengeneza faida kiasi chote hicho? Hamza licha ya kwamba aliacha kiasi kikubwa cha pesa, alijua ingemgharimu gharama kubwa Sally kuimarisha mazingira ya kisiwa pamoja na kufadhili watu wapya ambao ni wanajeshi wahanga wa vita. Isitoshe, kisiwa hakikuwa kikizalisha chochote, hivyo maana yake kila kitu kilipaswa kusafirishwa kuingizwa kisiwani, hivyo gharama inakuwa kubwa. Hakutegemea kama hela zake zitaongezeka badala ya kupungua. Ingawa Hamza alijua Sally ni mzuri kwenye kudhibiti pesa na mambo yake anayafanya kimehesabu, ila hakujua kama kiasi kilichoongezeka kingekuwa kiasi hicho. Hamza ukweli hakujua ni kiasi gani anamiliki, kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo anamiliki havikuwa na bei kutokana na thamani yake kuwa kubwa. Mfano, madini aliyokuwa nayo, vitu vya zamani alivyopata kupitia minada na baadhi ya nyaraka za siri. Basi bwana, ni kwamba haikuwa hata na maana ya kuzungumzia kuhusu kiasi anachomiliki, kwa sababu katika ulimwengu wa giza mtu ambaye ana cheo cha ugwiji, Hivi anakosaje hela nyingi kwa mfano? Gwiji unakosaje hela? Kwa hiyo hakuona haja ya kuzungumza kuhusiana na mambo ya kiasi. Hamza alipigana vita takatifu na kuua wataalamu wengi tu na kuokoa maisha ya matajiri wengi. Kwa hiyo kulikuwa na kundi la matajiri wengi ambao walikuwa wakimnyenyekea kila walipokuwa akimuona, kama akiwaambia kwamba mlipe, ingekuwa ni hela nyingi sana. Basi Hamza akasema kwamba Sally, umewezaje kuziongeza? Sally akasema kwamba sijafanya chochote. Ukweli kwa kiasi cha pesa unachomiliki kinaweza kukutengenezea pesa nyingi bila wewe kufanya chochote. Hamza akasema du, kwa hiyo ni kiasi gani namiliki sasa hivi? Sally akasema sina uhakika wa namba halisi kwa sasa, lakini tuna uwezo wa kualika kampuni ya kimataifa ya uhasibu kulifanyia kazi. Tukiwapa muda wa mwezi mmoja lazima watatoka na namba halisi juu ya kiasi unachomiliki. Lakini kuna vile vitu vingine unavyomiliki ni ngumu kupigiwa mahesabu kwa thamani ya hela, labda kufanyike makadirio tu ya juu juu. Msikilizaji, just imagine, kutaka tu kujua mtu anamiliki kiasi gani inabidi waalike taasisi ya uhasibu kubwa ifanye mahesabu tena ndani ya mwezi mmoja. Haya, wewe ukifumba tu na kufumbua unajua unamiliki kiasi gani. Unajua kabisa na shamba lako eka moja, hiyo ardhi ukiuza, umeenda sana 200,000, 300,000, 500,000, milioni hivyo. Kwa hiyo unajikadiria kabisa kwamba wewe vitu unavyomiliki havizidi labda milioni 5. Sasa just imagine Hamza inabidi aitiwe taasisi ifanye mahesabu tena ni ndani ya mwezi mzima ndo atapata angalau kiasi ambacho Hamza anamiliki. Kwa hiyo Hamza alihisi kichwa kinaanza kumuuma, maana kauli hiyo ilimaanisha alikuwa na kiasi kikubwa cha pesa ambacho hakiwezi kuhesabika mara moja na kutoa mjumuisho. Sasa Hamza akasema kwamba sijatarajia kama ningekuuliza hili swali, lakini namna ulivyojibu imeniogopesha. Nadhani Forbes wanapaswa kuja kunifanyia usaili. Sally akasema, Prince, utajiri ambao unaonyeshwa na magazeti ya kibiashara kwa watu wa kawaida hauna maana. Kama ikitokea wewe, Aizo na Mamen lazima muwe kwenye tatu bora. Washindani wako halisi wa utajiri ni ndani ya ulimwengu wa giza. Watu kama familia ya Rothschild na Robson ndio wanakukaribia. Hamza mara baada ya kusikia maelezo hayo alijikuta akihisi baridi na pale pale alimwambia Sally ya kwamba apotezee. Akamwambia apotezee tu kusili kwanza, mimi nitaendelea kuishi kimya kimya. Sasa kwa sababu umeniambia nina hela zote hizo, kuna kitu nataka unisaidie kununua. Kuna klabu hapa nchini inafahamika kwa jina la Silver Chair. Nadhani ina ghorofa 5 kwenda juu. Jaribu kuifuatilia mara moja, nataka ndani ya saa moja iwe mali yangu. Msikilizaji, watu wana hela. Watu wana hela na hawataki dharau. Hamza alitaka lisali moja linalofuatia apewe taarifa ya kwamba hiyo hoteli ni ya kwake. Basi Sally akamwambia kwamba atulie kidogo aiangalie. Kisha pale pale Sally akamwambia kwamba nimefanikiwa kuiangalia hapa, ni kweli unaweza kuinunua, lakini ni klabu ambayo ipo chini ya mlolongo wa kimakampuni. Kuna klabu nyingine zaidi ya 10 zinamilikiwa na kampuni moja. Ni ngumu kununua moja ndani ya muda mfupi. Hamza akauliza, kwa hiyo unasema hakuna njia yoyote inaweza kununua haraka haraka? Sally akasema subiri kidogo niangalie. Sasa aliongeza Sally, na mara baada ya dakika kama 3 hivi Sally akasema kwamba hiyo klabu inamilikiwa na Serengeti Investment Limited. Kwa maelezo ya hapa ukiachana na hiyo klabu, lakini pia kampuni inajihusisha na masuala ya burudani. Nadhani njia pekee ya kuimiliki hiyo klabu ni kununua hisa zote zilizopo sokoni ndani ya hii kampuni ili kukufanya kuwa mwanahisa mkuu. Hamza akauliza, oh, itakuwa ni shilingi ngapi? Sally akasema makadirio ya juu ya haraka haraka ni dola bilioni 3.5. Sio kiasi kikubwa cha kukuathiri kiuchumi. Pia naona hapa mauzo yake yapo vizuri sana na wamejikita kwenye huduma ya luxury Afrika Mashariki na Kati yote. Hela yako unaweza kuirudisha ndani ya miaka 3 au 4 hivi. Hamza akasema okay, basi nunua hizo hisa kisha unitaarifu kwa message. Aliongea Hamza maana aliona uvivu wa kuanza kupiga mahesabu. Sally akasema sawa, nitaanza mchakato wa sasa hivi, ila Prince, hatimaye umeamua kutumia hela zako, nimefurahi sana. Hamza akasema itakuwa vizuri ukiacha kunicheka kutokana na mawazo yangu ya kijinga niliyokuwa nayo. Sally akasema usiwe na wasiwasi Prince, haijalishi ni maamuzi gani unafanya, lakini mimi nakuelewa. Basi bwana Hamza aliguswa na pale pale alitupa chini kipisi cha sigara na kukikandamiza na kiatu na kisha alitoka bafuni. Sasa Hamza mara baada ya kurudi aliweza kukuta keki ya Warda imekwisha kufika na watu wote walikuwa wamekusanyika kuzunguka wakiwa tayari kuimba wimbo wa birthday. Hamza na yeye pia aliishia kusogea na kuanza kupiga nao makofi na kuimba.
Mara baada ya Warida kuzima mshumaa, pale pale alitoa shukrani zake kwa marafiki zake, akasema kwamba asanteni sana kwa kuja kwenye sherehe ya birthday yangu, kwa hiyo tunyweni na kula kujigaragaza leo. Basi bwana, kundi hilo la watu walipiga makofi na pale pale keki ilikatwa na kila mmoja akalishwa kipande, na utaratibu mwingine wa kula na kunywa ukaanza na kufanya hali ya hewa kwa wale wanaopenda vitu vya ofa kuwa nzuri sana kwao. Upande wa pembeni, Priscilla alimshika Hamza mkono huku akimwangalia usoni na macho ya kimahaba sana. Nini tatizo mrembo? Aliuliza Hamza, na pale pale Priscilla alimuinamia na kumnongoneza akamwambia kwamba huyo Zaki alikuwa akinitongoza, lakini nijifanya kuigiza simsikii na sikutaka hata kumsikia porojo zake. Vipi, mimi ni mwanamke mtiifu eh? Hamza alishia kutabasamu huku akimshika Priscilla mashavu kwa namna ya kumfinya. Ilionekana Priscilla alidhania labda Hamza ameumia kuongeleshwa na mwanaume mwingine, lakini hata hivyo kumfariji kwa namna hiyo kulimfanya kuwa na furaha. Sasa ndani ya eneo hilo walikula nyama na kunywa na huku akipiga story nyingi sana na mwisho siku masaa alikimbia sana, kama masaa mawili hivi alikata. Hamza na Priscilla walikuwa wakibebika tu pembeni, na Priscilla alijua kabisa kujiachia ndio kutamfanya kuwa, yani kujisikia amani sana. Kwa alijiachia sana usiku huo, kama vile yani alikuwa akimkomoa tajiri wa kihaya. Sasa upande wa Zaki, mara baada ya kuona kinachoendelea, muonekano wake haukuwa mzuri. Alitamani nafasi ya Hamza kuwa ya kwake, maana hapo ndani Hamza ni kama ndio alikuwa bosi. Na pale pale haikueleweka anafanya nini, ila aliagiza chupa nyingine ya liquid gold na kumkabidhi Hamza. Akamwambia kwamba Hamza, chupa hii hapa, tunapaswa kunywa pamoja, usinikatalie. Hamza sasa akasema, lakini nishasema sitaki kunywa chochote usiku huu, isitoshe tunakaribia kuondoka. Jamaa akasema, muda mwingine unajua kama mwanamume mwenzangu unapaswa kushukuru na kupokea bana. Kama unadhani unastahili kila kitu ulichokuwa nacho. Aliongea, lakini Hamza hata hakutilia maanani maneno yake kwa sababu hata hakujua alikuwa akitaka kumaanisha nini bwana huyo, maana kilevi kilikuwa kishaanza kumkolea kichwani. Hamza akasema, usiwe na wasiwasi bosi mkubwa, wewe jua tu kila ninachomiliki na stahili. Basi Warida aliyekuwa karibu, mara baada ya kumwangalia binamu yake aliona hakuwa na wema kwenye macho ya Hamza, na pale pale aliingilia. Akasema kwamba bro, hebu acha kugombana basi na Hamza. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Priscilla akasema, Hamza, unaonaje tukiondoka? Sasa Hamza akasema kwamba mbona una haraka? Kila mmoja yupo hapa, sidhani ni sawa kuondoka mapema hivi. Warida akasema ni kweli kabisa Priscilla, Hamza yupo sahihi. Huna haja ya kuwa na wasiwasi, kakaangu ni muelewa pia. Aliongea hivyo Warida kujaribu kumuondolea Priscilla wasiwasi. Lakini upande wa Zaki, mara baada ya kuona Hamza hakuwa akimchukulia kabisa serious, ukijumlisha na pombe ambayo ilikuwa ishaanza kuzifunika akili zake, alianza kuonekana kuwa na chuki naye bila sababu. Basi jamaa akasema kwamba Warida, usiniingilie kabisa. Unaweza kuwa wewe ndio mwenye siku yako, ila nimelipia kila kitu leo hii. Haiwezekani Hamza akatae wema wangu kwa kutokunywa mvinyo kidogo tu huku akiwa maskini. Huku ni kunikosea heshima mimi ambaye nimegharamia kila kitu bwana. Aliongea huku sasa akipiga meza na mkono. Warida akajikuta ni akishindwa hata kujua cha kufanya na kunyamaza kimya. Upande wa wale wengine waliona Hamza si bora tu angepokea kinywaji anachopewa kuliko kugombana na mtu kama Zack ambaye ni sawa na kujitafutia matatizo. Basi walibembeza wakasema kwamba Hamza, kunywa basi hata kidogo, bosi Zaki anakukaribisha kwa wema tu. Mwingine akajibu kwamba ndio Hamza, wakunywa tu kidogo, unakunywa tu kumpatia heshima yake kwa ukarimu alioonyesha. Basi Priscilla alishia kushangaa tu watu hao wanapomlazimisha kufanya vitu ambavyo havikuwa na haja ya kufanya kama amekataa. Akasema kwamba kwa nini mnalazimisha eh? Kwani lazima kunywa pombe kama mtu hataki? Bwana mmoja akajibu kwamba Priscilla, unajua unashindwa kuelewa eh? Hii haina uhusiano wowote na kunywa ama kutokunywa. Kwenye ulimwengu huu nani asiyependa kuonja kitu cha bei ghali hata kidogo? Kama bosi zake amenunua na kumkaribisha Hamza ila anakataa hata kuonja kidogo, inakuwa ni kama dharau kwa namna alivyojitoa. Zaki akasema ni yes, umeongea vyema kabisa. Alafu sio kwamba najaribu kufanya kitu kibaya, ni swala la kukaribishana tu. Mimi naamini katika mazingira kama haya ni vyema kukubali kupewa pale mtu anapotaka kukupatia, kwani ndio hutengeneza ushikaji. Priscilla akasema, jamani, yani bado mimi sioni point yako. Kumlazimisha mtu kunywa kitu asichokipenda kwa sababu ya heshima ni uchokozi wa kutafuta tu kisingizio cha kuibua ugomvi bwana. Sasa Zaki akasema, oh, basi kama unaona mpenzi wako ana hela sana, Mtajilipia wenyewe. Kukaa tu hapa ndani kwa masaa mawili ni zaidi ya milioni 2. Hivyo hata kama hamtakunywa chochote bado mnapaswa kulipia kwa sababu mmekula. Sasa baada ya kuongea hivyo, Warida akasema kwamba binamu, hebu acha basi kuwa hivyo. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, hebu acha kujishushia thamani yako na kufikia level ya Hamza. Baada ya kusema hivyo, jamaa akajibu ya kwamba Warida, mpenzi wa rafiki yako sio maskini kabisa. Kama anao uwezo wa kutokubali ninachomwambia kwa sababu amekataa nia yangu ya dhati kwake, basi nadhani ataweza kujilipia kwa sababu ni tajiri. Priscilla akasema haina shida, tutajilipia wenyewe, japokuwa mimi sio tajiri lakini sishindwi kulipia bili hapa. Aliongea Priscilla, na muda ule sasa aliinua simu yake kwa ajili ya kufanya muamala. Akamwambia Warida ya kwamba Warida, nitakuingizia kiasi cha pesa kwa ajili yetu. Tumekuja kusherehekea sikukuu yako na sio kuja kugombana kwa sababu ya vitu vidogo. Baada ya Priscilla kuongea hivyo, Zaki akasema kwamba Priscilla, hata kama hela unazo, huoni ni ajabu kulipa kiasi chote hicho cha pesa kwa ajili ya kuwa naye? Wewe ni mwanamke mrembo, kuna haja gani ya kuendelea kuwa na mwanaume bahili asiye na hela? Unapaswa kuwa na mwanaume anayejua kukuthamini, anayekupa hela na sio wewe kutoa. Priscilla akafoka akasema ya kwamba naomba unyamaze. Huna haki ya kutuongelea kuhusu mahusiano yetu. Basi Priscilla alifoka hivyo akitaka kumtolea uvivu, lakini Hamza alimzuia asiendelee. Ukweli Hamza hakuwa na wasiwasi kabisa, na katika hali hiyo alishindwa kujua alie ama acheke. Priscilla, kwa nini una wasiwasi hivyo? Mimi sijaongea chochote, lakini ushaanza utaratibu wa kutaka kulipa. Unajua mimi nimeshindwa kuvumilia kejeli zake na kutufanya tuonekane sisi ni maskini. Najua, ila huna haja ya kulipia kiasi chote hicho cha pesa. Kwa nini? Sasa baada ya Priscilla kumuuliza Hamza kwa nini, Zaki akajibu ya kwamba ina maana una haja ya kuuliza. Labda ameona usipoteze pesa maana hana zingine za kukulipia kutokana na madeni aliyokuwa nayo. Aliongea Zak, na pale pale aliinua ile chupa na kuiweka karibu na Hamza. Zaki akasema, Hamza, tupotezee aliyopita. Kunywa kidogo na kisha hutolipa chochote. Unaonaje? Aliongea Zak huku akiwa na muonekano wa kichokozi kwenye uso wake. Sasa Walda akamwambia kwamba Zaki, hebu acha basi kumlazimisha, hiyo ni kali mno na anaweza ashindwe kuhimili. Zaki akasema acha wasiwasi, hii ni chupa ya mvinyo tu na haina pombe kali. Isitoshe pia hajakunywa pombe yoyote mpaka sasa. Nataka anywe kidogo tu kuchangamsha hali ya hewa. Mimi nimehamia mfukoni kulipia. Niunge mkono kwa kunywa hata kidogo. Basi watu walivyokuwa sasa wakimlazimisha wakaanza kusema, Hamza tafadhali muunge mkono bosi, muunge mkono bosi. Yaani ni kama wangekoswa unywaji wa ofa kama Hamza angeendelea kukataa. Mwingine akasema bosi Zaki ni mtu muungwana sana. Hamza, kama usipokunywa utakuwa unatukosesha bahati na hatuwezi kukubali bwana. Aisee, nyewe watu naona kama mmenielewa vibaya. Nimesema sinywi sio kwa sababu siwezi kulipia. Sitaki kunywa kwa sababu siku ya leo sijisikii kabisa. Basi nimeamua kutumia hela zangu kwenye mambo mengine ya msingi. Ongea Hamza. Na kundi hilo la watu halikuweza kumuelewa alikuwa akijaribu kumaanisha nini. Basi jamaa akasema kwamba kuna shida kwenye akili yako dogo. Mimi ndio muhusika wa kulipia chakula na vinywaji. Hivyo hakuna hela yako hata shilingi inayotumika hapa. Unataka kula na kunywa bure tu, alafu hata kutia ombi langu moja unashindwa. Basi wakati akiongea hivyo, pale pale mtu alisikika akigonga kuingia katika box lao. Akaita bosi Zak. Mwanaume aliyeonekana kuwa na kitambi, aliyevalia suti huku akiwa na upala uliokuwa uking'aa, aliingia. Alitoa sigara mara tu baada ya kuingia na kuiwasha kisha akampatia bosi Zak. Sasa mara baada ya kuona mtu huyo amefika, bosi Zak alipotezea kutokuridhika kwake, na pale pale alisimama na kuanza kucheka kwa bashasha sana. Akasema kwamba meneja, naona leo haupo busy mpaka kupata muda wa kuja kutusalimia wateja wako. Aliongea huku akicheka. Sasa meneja huyo jina lake alikuwa akiitwa Mwaipaja, ndiye aliyekuwa meneja wa klabu ya kiti cha fedha. Sasa meneja akasema, nilikuwa nimefika muda tu, ila kulikuwa na dharura makao makuu, hivyo tulikuwa na kikao. Aliongea na kisha alianza kuwapa salamu ya tabasamu kila mmoja, na kisha macho yake alitoa kwa Hamza. Mara baada ya macho yake kutoka kwa Hamza, pale pale alionekana kushangaa kidogo. Pia alionyesha hali ya kusita katika macho yake. Sasa upande wa watu waliokuwa wameketi, mara baada ya kuona bosi Zaki alikuwa akifahamiana na meneja walijikuta akimkubali. Upande wa Zack pia alikuwa na furaha kubwa mara baada ya kuona meneja Mwaipaja amemheshimisha. Sasa bosi zake akasema ya kwamba mzee Mwaipaja, leo ni siku ya kuzaliwa binamu yangu na hao naona hapa karibia wote ni walimu wake kwenye shule yake. Nataka ni kama ni wafanyie mpango wa kadi ya wanachama kila mmoja ili wawe wanakuja mara kwa mara kuenjoy maisha. Nadhani haitakuwa na tatizo. Aliongea hivyo bosi Zack. Sasa akajibiwa kwamba oh, kumbe ni wafanyakazi tena walimu. Naheshimu sana walimu. Kadi ya wanachama kwao hutakiwi kuongea sana. Swala hilo limeshaisha kabisa. Aliongea na kila mmoja aliyesikia kauli yake alijawa na furaha. Sasa muda ule Zack mara baada ya ombi lake kukubaliwa, alijisikia ushujaa mbele ya watu hao, hasa kwa Priscilla ambaye yote hayo alikuwa akifanya kwa ajili ya kumuonyesha kuwa na hela. Sasa Zack akasema kwamba Hamza, vipi na wewe unataka kupatiwa kadi? Mimi sio mtu wa kujali mambo madogo. Kama unataka kadi nitakufanyia mpango upate ya kwako pia. Hamza akajibu sihitaji. Bosi zake akasema hivi unajiona mgumu sana eh? Sidhani kama uhitaji. Isitoshe ni kadi ya kukuruhusu kuingia bure tu, ila kulipia huduma ndani ya ile eneo sidhani kama mshahara wako utatosha. Meneja Mwaipaja mara baada ya kusikia kauli ile iliyoambatana na jina la Hamza, kwanza alionyesha hali ya mshangao kidogo. Akasema kwamba bosi zake, huyu bwana ya rafiki yako? Zaki akasema huyo sio rafiki yangu. Hivyo unanichukuliaje kwa mfano? Mpaka niwe rafiki kama yeye? Meneja Mwaipaja hakujali kejeli za Zack na badala yake alimsogelea Hamza baada ya kusita kidogo. Meneja akasema, Mister, naweza kujua majina yako yote halisi, hata la heshima tu nalotambulika nalo sana? Hamza alishakutabasamu na tabasamu ambalo halikuwa tabasamu, na kisha akasema kwamba nadhani ushawahi kuona picha yangu mahali, si ndio? Vipi nafanana na uliyemuona? Aliongea Hamza. Meneja Mwaipaja pale pale alijikuta akitoa mdomo kwa mshangao, na pale pale alishikwa na hali ya kupaniki na kupagawa kwa wakati mmoja. Akasema kwamba Mr. Hamza ni wewe kweli bwana? Kwa nini hukuniambia mapema nikakutambua kama upo hapa? Nimekuwa slow kweli kujua watu siku hizi da. Sekunde tu baada ya kuongea maneno hayo, kila mmoja aliyekuwa hapo alijikuta akishangaa. Bosi zake muonekano wake pia ulibadilika na kuonekana kama sanamu. Pale pale alijiuliza kwa nini meneja Mwaipaja awe na wasiwasi baada ya kumuona Hamza kama vile yani amewaona wakwe zake. Basi meneja Mwaipaja alikuwa ni mtu ambaye amepitia mengi, hivyo haraka haraka alituliza mshangao wake na pale pale aliweka muonekano wa heshima. Sasa kwa heshima kabisa akasema, Mr. Hamza, samahani sana, nimepagawa mno na kujisahau. Nilidhani na kufananisha, ila sikutegemea kama nitakuona kwenye mazingira kama haya. Tena Tanzania kabisa. Ni heshima kwangu sana kukuona hapa. Basi dakika au masaa machache nyuma ni kwamba nikupatie ubuyu msikilizaji. Meneja Mwaipaja aliweza kuzipata taarifa juu ya mabadiliko ya umiliki. Na mmiliki mpya anafahamika kwa jina la Hamza, na hata picha yake kusambazwa kwa wale viongozi wa juu ili kumtambua. Kutokana na kiasi kikubwa cha pesa ambacho kiliwekwa mezani, pesa taslimu zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani, bosi mpya ameweza kununua asilimia kubwa ya umiliki wa kampuni yote ya Serengeti. Lakini kama ujuavyo kwenye biashara, kulingana na CV ya bosi mpya, inasemekana utajiri wake ni wa kutisha. Kwa wafanyakazi kama meneja Mwaipaja, bosi wao haikujalisha ni nani, kwani wamiliki wa kampuni wanabadilika badilika kila siku. Ila sasa kubadilika kwa ghafla kwa bosi mpya na pia kuonekana kwa bosi mpya kwenye eneo la biashara ambayo alikuwa akisimamia yeye, ilikuwa ni swala lingine kabisa. Kwake ilikuwa ni fursa na changamoto kwa wakati mmoja. Kama angemhudumia bosi vizuri, angeweza kupata fursa kupanda cheo. Ila kama atamhudumia bosi vibaya na kutokumridhisha, amekwisha. Matokeo yake, meneja Mwaipaja akili yake ilikuwa ikicheza kwa kasi kubwa mno na kuanza kufanya upembuzi wa hali ilivyo ili kuweza kufanya maamuzi ambayo hawezi kumwathiri. Basi bosi zake kwa shauku sana akasema, meneja Mwaipaja, nini kinaendelea? Unamjua Hamza? Muda huo meneja Mwaipaja alikuwa amesimama kwa unyenyekevu kando ya Hamza, hakuthubutu hata kunyoosha mgongo wake vizuri licha ya kuchoka, huko usoni akiwa na tabasamu zito. Akasema ya kwamba sina vigezo vya kumfahamiana na Mr. Hamza, ila yeye ndio bosi wetu. Zaki alijikuta kibunga akasema, nini? Unamaanisha huyu ndio bosi wa hii klabu? Bosi wako si Nasibu wewe? Meneja Mwaipaja akasema, hapana, sio hivyo. Bosi Nasibu ni mkurugenzi tu wa hii klabu. Mmiliki wa kampuni ya Serengeti Investment ni Mr. Hamza. Hivyo ni bosi wetu mkuu.
Aliongea meneja Mwaipaja kwa kunyoosha maneno vizuri. Ghafla tu, ukiachana na mziki, hata pumzi zilikuwa zimetoweka ndani ya boksi hilo. Kila mtu alijikuta akisahau kupumua wakati akimwangalia Hamza na hali ya mshangao mkubwa. Hamza upande wake alikuwa na tabasamu la utulivu kabisa, akifurahia mabadiliko ya nyuso za watu hao. Ukweli ni kwamba hata Priscilla mwenyewe alikuwa katika mshangao, hakuelewa imekuwaje kwaje Hamza ghafla tu akawa bosi wa kampuni kubwa kama hiyo. Basi kuna mwalimu mmoja aliyeonekana kuwa mjanja kidogo, alisema ya kwamba Serengeti Investment ni kampuni kubwa sana inayotawala kuanzia kwenye vinywaji na uwanda wa burudani, na thamani yake si chini ya bilioni 10 za Kimarekani kama sikosei. Baada ya kuongea hivyo, kuna mmoja akasema ndio, ikitoka Serengeti Club jijini Mwanza kwa ukubwa, hii ya kiti cha fedha ndio inafuatia na zote zipo chini ya umiliki wa Serengeti Investment. Msikilizaji, ukweli ni kwamba hakuna mlevi au mpenda starehe asiyejua kampuni ya Serengeti Investment, kwa sababu sio tu kumiliki chapa kubwa za vinywaji Afrika Mashariki na Kati, lakini pia ilikuwa ikimiliki kumbi nyingi za starehe katika maeneo mengi na huduma zao wazungu wanaita ni top notch. Basi mwalimu mmoja aliyeonekana kuchanganyikiwa akauliza kwamba kama yeye ndio bosi mkubwa, maana yake ni tajiri kiasi gani? Aliuliza akiwa na wasiwasi kwenye macho yake, huku akimwangalia Hamza kwa namna ya kutokuamini. Tajiri la kihaya, bosi Zack Tibaijuka, mikono ilikuwa ikimtetemeka. Kampuni yake yenye mtaji mdogo ilikuwa hata hawezi kujilinganisha na tawi moja la kampuni ya Serengeti. Gepu halikuwa dogo, na vilevile Serengeti ni kampuni yenye historia, na yeye kampuni yake ndio kwanza inaanza kutambulika. Hajakuta akimeza fundo la mate na kisha kumwangalia Mwaipaja, akasema ya kwamba mzee Mwaipaja, utakuwa labda umemfananisha. Huyu ni mlinzi ndani ya kampuni ya Dosam. Meneja Mwaipaja akasema, nini mlinzi? Meneja Mwaipaja alijikuta akishangazwa na taarifa hiyo, na kwa umakini mkubwa alirudia kumwangalia Hamza na alionekana kutingisha kichwa kujiaminisha hakukosea ile picha aliyoitazama. Ndio huyo huyo mtu. Akasema kwamba hapana, ni yeye kweli bwana, ila imekuwaje ni mlinzi? Kazi ya ulinzi ni hobi yangu. Kabla ya kuwa mlinzi nilikuwa pia nikifanya kazi ya vibarua. Muda mwingine nakuwa sina kazi, hivyo nafanya hiki na kile kujiondolea uvivu tu. Aliongea Hamza akiwa hajali kabisa uzito wa maneno yake. Karibia watu wote waliosikia kauli hiyo walitaka kutapika damu. Walijiuliza ni nini kinaendelea? Ina maana matajiri siku hizi ndio michezo yao, eh? Meneja Mwaipaja ni kama alikuwa robot ambalo limesetiwa katika hali ya kujiongeza, na pale pale alielewa somo, akasema kwamba kumbe ndio hivyo. Hakika watu kama sisi ni ngumu kumuelewa mtu tajiri. Kuamua kujishusha na kurudi ulikotoka ni jambo ambalo wengi hawawezi kufanya. Hakika nimekukubali sana bosi. Msikilizaji, wageni waalikwa au maticha wa lugha hatimaye waliweza kuelewa sasa kwa nini Hamza alisema hakuhitaji kadi ya wanachama na hakuwa na hamu ya kunywa chochote. Bosi mwenyewe amefika kwenye eneo lake kwa ajili ya kufurahia. Sasa kama analipa, anamlipa nani sasa eh? Kadi ya wanachama ni ya nini ili hali yeye mwenyewe ndio anayeruhusu hizo kadi? Meneja Mwaipaja, leo ni siku ya sherehe ya kuzaliwa ya rafiki yake mpenzi wangu. Kuhusu gharama zote zilizotumika na zitakazotumika hapa, usidai hata mia. Kama bwana zake atataka kulipa kwa nguvu zake, wewe pokea tu hela yake. Ni mtu ambaye anapenda kuonekana ana kitu, na asipolipa atahisi atabezwa kwa kuwa maskini. Na mimi kama muungwana sitaki kumjeruhi moyo. Aliongea Hamza kibosi huku akimgusagusa meneja Mwaipaja bega lake. Meneja Zack hakutaka kitu kingine kimtokee zaidi ya meza za hapo ndani kumfunika asionekane. Mara baada ya kukumbuka maneno yake alitamani muujiza utokee iwe ni ndoto. Meneja Mwaipaja alikuwa ni mtu wa kujiongeza, na mara baada ya kusikia maneno ya Hamza haraka haraka alijua ni kitu gani anajaribu kumaanisha. Basi Mwaipaja akasema, usiwe na wasiwasi kabisa bosi, siku zote kampuni yetu inaheshimu maamuzi ya mteja. Hamza akasema vizuri sana. Kisha pale pale Hamza aliinua chupa ya ule mvinyo wa bei ghali na kumpatia bosi Zack. Bosi Zack, hebu acha kushangaa basi, pokea ofa ya kinywaji. Najua unapenda kunywa sana, ndio maana ulikuwa ukinilazimisha na mimi. Awamu hii mimi ndio nakupatia kinywaji na gharama zote juu yangu. Kwa hiyo naamini huwezi kunikatalia mimi kama bosi, si ndio? Zack sura yake iligeuka ya kijani. Kauli hiyo bila shaka ilikuwa ni dhihaka kwa kile alichofanya na kuongea dakika kadhaa zilizopita, kama sio kudhalilishwa kabisa. Warida na wenzake waliishia kushusha pumzi zao kwa majuto kwa kumchukulia poa Hamza mwanzo. Wakati huo kitu pekee ilikuwa ni kumuonea huruma Zack. Zack mwenyewe alitamani kujitukana yeye mwenyewe na tabia yake ya sifa. Alikuwa akiogopa mno utajiri wake mdogo kupotea. Alijua tayari amemkasirisha Hamza Na kama ataendelea tycoon huyo wa utajiri kuua kampuni yake ni swala dogo sana. Ila hata hivyo, kama angekubali na kupokea chupa hiyo ya bia na kunywa yote mbele ya kila mmoja, hata kama asingelewa, ingekuwa ni kama kujidhalilisha mwenyewe na kuvuka mstari ambao hakuwahi kufikiria kuvuka. Akasema kwamba asante sana Mr. Hamza, nimetosheka kwa sasa, ni muda wa kuondoka huu. Mbinu ya kwanza aliona ingemfaa ni kukimbia kwanza katika hilo eneo na kwenda kujifikiria upya. Lakini Hamza angewezaje kumwacha bwana huyo kuondoka kirahisi? Tayari sura yake ilikuwa imebadilika na kuwa ya ukauzo. Una uhakika hutaki kupokea hiki kinywaji na kunywa kidogo? Aliuliza Hamza akiwa serious. Bosi zake kukutanisha tu na macho ya Hamza alijikuta akishikwa na hofu, tena hofu isiyokuwa ya kawaida kiasi cha mwili wake kuanza kumtetemeka kama vile ameshikwa na homa ya ghafla. Alijikuta tu akimeza mate mengi na pale pale alijiambia ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Akasema nitakunywa. Basi bosi zake pale pale alichukua chupa ile na kisha aliinua kichwa chake juu na kuanza kuinywa mfululizo kiasi cha kutengeneza sauti ya kudu kudu. Ingawa alijihisi aibu sio kuwa na kifani, alikuwa na uoga zaidi kama Hamza atakuwa adui yake. Sasa mara baada ya kunywa nusu ya chupa, sura ilimuiva huku jicho likilegea. Alikuwa ameshakunywa sana na mkupuo huo wa unywaji ulimfanya kichwa chake kuhisi kinamzunguka. Tumbo lake pia lilikuwa katika hali ya machafuko. Basi akasema kwamba Mr. Hamza, siwezi kuendelea kunywa. Zaki pale pale alijikuta akishikwa na kichefuchefu na alishindwa kujizuia na kutapika. Kila mmoja aliyekuwa ndani ya boksi hilo alijikuta akipiga ukelele, hasa hasa kwa wanawake. Zaki alikuwa amebadilika kuwa bosi na alionekana katika hali ya kusikitisha sana. Alikuwa ni kama mbwa tu anayezama. Bosi Zaki, kwa nini unasema huwezi kuendelea kunywa? Kuna chupa nyingine imebakia hapa, aliongea Hamza na tabasamu lake la ukatili. Bosi Zaki yalimshinda bwana, na alijikuta akipiga magoti chini na kuanza kutoa kilio cha kubembeleza. Akasema, bosi Hamza, nilikosea, nimekosea, naomba unisamehe. Sikupaswa kumtaka mpenzi wako mbele yako. Ujeuri wangu ulinifanya kipofu, tafadhali naomba uniache. Mara baada ya kuona binamu yake amepiga magoti na kuanza kuomba, Warida alishindwa kuvumilia. Pia naye alijiunga na kuanza kumbembeleza Hamza, akasema kwamba bosi Hamza, binamu yangu ni kweli amekosea sana, ila anasikitisha, tafadhali naomba uliache ili lipite aondoke. Basi Priscilla mara baada ya kuona marafiki zake wanambembeleza Hamza, alijikuta akishindwa kuvumilia na yeye kujiunga nao. Akasema kwamba Hamza mpenzi, inatosha sasa. Hamza mara baada ya kusikia akiitwa mpenzi na mwanamke mrembo aliyejaliwa sura nyororo ya upole, ajikuta akishusha pumzi na kutoa tabasamu. Akasema kwa sababu Priscilla amesema inatosha, basi nitamsikiliza. Sasa Hamza mara baada ya kuongea hivyo, bosi Zack alijikuta akishikwa na hali ya uweni kwenye sura yake. Usifanye kitu ambacho hutaki kufanyiwa. Usifanyie watu hivyo hivyo. Bosi Zack, kupitia swala la leo, naamini siku nyingine utakuwa na heshima utakapowaona walinzi. Aliongea Hamza huku akimgusagusa bega Zack Tibaijuka. Bosi Zack aliishia kutingisha kichwa chake haraka haraka. Tabasamu lake lilikuwa baya kuliko hata sura ya kilio. Hamza aliishia kuaga watu hao, hakutaka kuendelea kulambwa miguu, na kwa sababu usiku wake umeenda vizuri, aliona aondoke. Meneja Mwaipaja haraka haraka alifanya kazi yake na kumfungulia mlango Hamza na kumsindikiza mpaka nje. Mara baada ya kufikia mlango wa kutokea, pale pale meneja Mwaipaja alijikuta akikumbuka swali muhimu sana. Akasema kwamba bosi, huyu Zaki vipi, anaruhusiwa kurudi hapa siku nyingine au tumkataze? Kama anataka kurudi mwacheni arudi kwa ajili ya faida, ila kwa kilichotokea leo sina uhakika kama atatia mguu tena hapa. Mwaipaja akajibu, sawa boss, nimekuelewa. Vipi, nikutafutie dereva wa kukurudisha nyumbani? Haina haja, wewe nenda tu kaendelee na majukumu yako. Basi nitawasindikiza mpaka kwenye gari lenu, aliongea huku akitabasamu kwa unyenyekevu. Katika moyo wake, yani katika moyo wa Hamza alitamani kucheka. Alishajua alichokifanya kwa Zaki watu wanamchukulia kama katili, ndio maana unyenyekevu wa mzee Mwaipaja umezidi. Sasa muda ule wakati wanasogelea eneo la maegesho ya magari, aliweza kuona gari aina ya Audi R8 ya rangi ya silver iliyokuwa imewasha taa za mbele na inajiandaa kuondoka. Mbele ya gari kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa akikinga gari ile kwa mikono miwili kama vile hakutaka ipite. Sasa meneja Mwaipaja akauliza kwamba nini kinaendelea pale? Maana Mwaipaja hakutaka matatizo na kutokumfurahisha bosi, na haraka sana alimpa ishara mlinzi kwenda kuangalia. Hamza akasema subiri kidogo. Aliongea hivyo Hamza akimzuia yule mlinzi. Nitaenda mimi. Ah, bosi, kunaweza kuwa na hatari. Hapana, namjua yule mwanamke. Aliongea Hamza huku akipiga hatua kumsogelea. Basi mwanaume aliyekuwa ndani ya Audi R8 alisikika akifoka akasema kwamba wewe mwanamke kichaa, hebu toka njiani bwana. Unajaribu kufanya ujinga gani? Nishakwambia tayari mimi sikupendi, mbona king'anizi sana wewe? Mbele ya gari alikuwa amesimama msichana aliyekuwa na nywele zimechanguka huku akiwa na machozi tele usoni. Sasa binti akasema kwamba siamini kabisa ulinidanganya. Ulitoa ahadi mwenyewe utakuja nyumbani kwetu kujitambulisha na kunioa, lakini kwa nini? Yule mwanaume akajibu, pumbavu zako, ni lini mimi nilisema hivyo? Mimi niliongea tu juu juu, lakini haikumaanisha nilikuwa nataka kwenda kwenu kweli. Hebu ondoka njiani bwana, la sivyo nitakuitia walinzi hapa. Aliongea mwanaume aliyevalia suti ya rangi nyeupe kwa hasira sana. Ndani ya gari hilo kulikuwa na mwanamke aliyevalia nguo za kimitego pamoja na pozi za kihuni tu. Huku mkononi alikuwa ameshikilia sigara. Na alionekana vizuri baada ya kushusha kioo na kumwangalia msichana aliyekuwa akiziba njia kwa kejeli. Yule binti akasema kwamba we malaya, mbona huna aibu? Ashakwambia hakupendi, kwa nini king'ang'anizi? Eh? Basi yule aliyekuwa anazuia gari akasema kwamba kaa kimya, malaya ndio wewe, na kwa sababu malaya wako ndio maana mpenzi wangu amebadilika. Aliongea mwanamke kwa hasira huku akisogelea kwa kasi kioo cha mbele akitaka kumshika yule mwanamke nywele na kumpiga, lakini alibahatisha kushika wigi pekee na kulivuta nje kiasi cha kumbakishia tu kipara yule mrembo. Kitendo kile cha wigi lake kutolewa kichwani, mwanamke yule alifungua mlango kwa nguvu na kumgonga nayo yule mwanamke na kumpelekea sasa kudondoka chini. Sasa yule mwanamke aliyevalia kimini akasema kwamba malaya mkubwa wewe, unathubutu vipi kushika wigi langu eh? Leo nakuua mbwa wewe. Basi alianza kumpiga na mateke yule msichana. Yule mwanamke aliyedondoshwa chini hakutaka kupigwa kizembe, na pale pale kwa nguvu zake zote alisimama na kujirusha kwa yule mwanamke, na mapigano ya wanawake kumgombania mwanaume yalianza. Mwanaume aliyekuwa kwenye gari mara baada ya kuona tukio hilo, hasira zaidi zilimvaa na kwa haraka alishuka na kumsogelea yule mwanamke king'ang'anizi na kutaka kumpiga. Sasa huyu jamaa akasema ya kwamba hivi wewe kahaba wewe usielewa wewe, nadhani nikikupa kichapo ndio utajua sikupendi. Basi ila anataka kumpiga kibao cha usoni, ghafla tu mkono wake ulidakwa kwa nyuma. Aligeuka nyuma na alijikuta akishangaa mara baada ya kugundua mtu aliyemshika mkono ni nani. Akasema, "Ha, ni wewe wa jana usiku." Hamza pia alikuwa amemtambua bwana huyo. Alikuwa ni mmoja wa watu waliokuwa wameongozana na Hamisi siku ya jana. Bwana aliyefahamika kwa jina la Karim kama hakosei. Wanawake wakipigana wenyewe ni sawa, ila wewe kama mwanaume kutaka kumpiga mwanamke sio sawa. Isitoshe alikuwa mpenzi wako. Msikilizaji, kama utakuwa umemsahau huyu jamaa Hamisi, kumbuka kuna mashindano fulani ya gari yalifanyika tu hapa juzi hapa usiku. Nadhani utakuwa umekumbuka eh? Kwa yule jamaa rafiki yake ndo huyu hapa Hamisi mwenyewe. Basi baada ya Hamza kuongea hivyo, yule mwanamke ambaye alikuwa katika kilio kikubwa pale pale alionekana kumtambua Hamza mara moja, na ajikuta akishangaa akasema, Hamza, we nani Priscilla, mnafanya nini huku? Linda, ina maana mwanaume ambaye nilisikia upo naye kwenye mahusiano ndio huyu bwana? Basi baada ya Hamza kuongea hivyo, Linda akasema, ya kuhusu wewe ondoka hapa bwana, hili ni swala langu na yeye. Aliongea Linda ambaye alikuwa na aibu na hasira kwa wakati mmoja. Ndio hayanihusu, lakini alitaka kukupiga. Kama anao uwezo huo, una uhakika gani hawezi kukufanyia kitu kibaya zaidi? Basi binti akaendelea kusema kwamba Karimu, kwa nini unanifanyia haya? Kwa jinsi nilivyokupenda na nijitoa kwako kwa hali na mali na kuonyesha mapenzi yangu kwa kila namna. Kwa nini umeamua kunisaliti na kuniumiza kiasi hiki? Si uliniahidi jamani utaenda nyumbani kujitambulisha, kwa nini umebadilika? Jamaa akajibu ya kwamba hivyo unaongea ujinga gani wewe mwanamke? Nani kaweka sheria kwamba yani ukiongea jambo kwa utani lazima ulitimize, eh? Mimi sijakufanyia chochote, ni kwamba tu mimi sikupendi. Eh? Mimi nimekusaliti vipi kama sikupendi? Kuna sheria yoyote ya kunilazimisha mimi kukupenda? Alafu huyu mtu ni nani? Eh, umenitia watu waje kunifanyia hapa vurugu, si ndio? Hmm? Yule mwanamke kimbaumbau ambaye alizidiwa nguvu na Linda na kudondosha chini alisimama na kumsogelea upande wa Karimu. Akasema ya kwamba Karimu, hebu acha kupoteza muda wako bwana kuongea nao. Si umesema rafiki yako ni Hamisi, mtoto wa bosi wa kampuni ya Softel. Wewe piga simu polisi Hawa tunawasweka ndani tu washike adabu zao. Karimu akasema, huna haja ya kuniamrisha na wewe bwana. Hey boy, hebu niachie mkono wangu bwana, vinginevyo usije kunilaumu ukienda jela. Hamza alishia tu kusinyaza macho yake. Ingawa hakujua kampuni ya Softel ina nguvu gani na bosi wake ni mtu wa namna gani, lakini ukweli alishawahi kusikia kuhusu kampuni ya Softel, ila hakujua anayojua ndio hiyo ama kampuni iliyokuwa, yani ambayo kwa akijua ni moja ambayo inamiliki boti za usafirishaji na vivuko kwenda visiwa vya Zanzibar na Mafia, lakini pia inajihusisha na uuzaji wa bidhaa za nyumbani kama ilivyokuwa kwa kampuni ya Regina. Sasa Linda akasema kwamba Hamza, mwachie tu ili swala wewe alikuhusu. Hamza alishia kusikitika tu baada ya kuona mwanamke huyo hakujua ni kipi kizuri kwake afanye ama amue. Yani anamsaidia lakini anaona yeye anaingilia mambo yake. Alijiambia sawa, ngoja nikuache na mambo yako. Sasa Hamza akasema kwamba basi mnaweza kuendelea kupigana. Karimu akasema kumpiga malaya kama huyu ni kuchafua mikono yangu tu. We mwanamke usije kunisumbua tena, sitaki kukuona kwenye maisha yangu. Aliongea Karim, na ile sasa anataka kurudi kwenye gari yake. Linda alipiga makelele ya kumzuia. Karimu akasema nini? Aliongea huku sasa akigeuza uso wake na kumwangalia. Linda akasema ngoja nikuulize swali moja la mwisho Karimu. Karimu akasema kwa kushauliza. Ndio inakuwaje yani? Ndio utaniacha na maisha yangu ama? Linda akasema ndio, lakini unapaswa kulijibu bila kunidanganya. Karimu akasema sawa, uliza. Linda akasema wewe ushawahi kunipenda hata kidogo kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja? Aliuliza Linda kwa kujikakamua. Macho yake yalikuwa yamejawa na matarajio. Ni kama alitamani kusikia Karimu akijibu alimpenda. Alishia kukaa kimya kutaka kusikiliza jibu lake pekee. Upande wa Karimu ni kama amesikia kichekesho ambacho hajawahi kukisikia katika maisha yake na kuanza kucheka kwa sauti. Jamaa akasema hivyo ni mjinga nini? Mimi nawezaje penda mwanamke kama wewe? Yaani nipende mwanamke ambaye hata aibu huna? Mwanamke ambaye una mwili ila kama huna mwili. Mimi nilikuwa nikicheza cheza tu na wewe kuvuta siku. Ina maana ulinichukulia serious sana ama? Ha? Kama una swali lingine la maana, mimi naondoka. Na usije kuonekana mbele yangu tena. Umesikia? Sahau kama ni kuna kitu kilichowahi kutokea baina yetu. Najisi kuwa nuks tu kudate na mwanamke kama wewe mimi. Mara baada ya kusema hivyo, Karim na kimada wake aliyevalia kimini walipandisha kwenye gari. Linda sura ilikuwa imempauka huku macho yake akiwa amejawa na hali ya kujikatia tamaa. Yaani ilikuwa ni kama amepoteza nafsi yake. Hakukuwa na ishara ya uhai wa furaha katika macho yake. Macho yalikuwa yamejaa machozi tu. Basi jamaa akapiga honi akasema, wewe malaya, hebu ondoka njiani basi, au unataka nikugonge? Linda alishia kuonekana kama vile hakuwa amemsikia, na ghafla tu alisogelea nguzo ya umeme na kuanza kujipigiza kichwa chake kwenye nguzo ile. Yaani ni kama vile anataka kujiua. Hamza mara baada ya kuona jambo lile haraka sana alisogea na kumshika kumzuia. Wewe umekuwa kichaa. Yaani unataka kujiua kwa sababu ya yule mwanaume? Hamza kutegemea kabisa Linda alikuwa na upande huo wa kushindwa kuvumilia maumivu na kutaka kujiumiza kisa tu mwanaume mwenye roho ya ukatili ambaye hampendi. Karimu akasema ya kwamba kweli nilikosea njia. Wewe mwache ajiue tu bwana, mjinga sana huyo. Linda akasema Hamza niache, niache mimi. Najisi kuwa na aibu kuendelea kuishi. Mimi sitaki kuendelea kuishi tena. Hamza alishia tu kutumia nguvu na pale pale alimuita meneja Mwaipaja na walinzi na kuambia wamshikilie na kwenda naye pembeni. Meneja, hakikisheni mnakuwa naye macho kwa macho na afanye jambo lolote la kijinga. Aliongea Hamza, na muda ule aliona Karim alikuwa akitaka kuondosha gari na haraka sana alisogelea na kulipiga teke. Licha ilikuwa ni teke tu, lakini mtikisiko uliosikika ulishangaza na kufanya gari kuonekana ni kama ni limegongwa kwa mbele. Karim kuona vile kwa mshangao mkubwa na kuamaki, alifungua mlango na kutoka nje haraka haraka akasema, mshenzi, hivi unajitafutia kifo si ndio? Jamaa alitaka kutokana tusi. Kabla hata hajaendelea kuongea, Hamza alikuwa ameshampa kibano na kumfanya ashikwe na kizunguzungu na kudondoka chini. Karim pua ilimjaa damu ghafla tu, huku akitema chini meno mawili na macho yake akiwa yamejaa hali ya kupaniki. Hamza mwenyewe aliona ni kama amempiga sana licha ya kuwa ni kibao kimoja tu, lakini sasa yani angeendeleza kidogo tu huyu jamaa angeuliwa. Kwa hiyo aligeukia walinzi na kuwaita, akasema kwamba nyewe walinzi, hebu njooni wote hapa, njooni wote, njooni wote, halafu mpigeni. Hamza aliona ngoja atumie tu walinzi, maana Hamza nguvu yake akikupiga unaweza ukadedi.
Wale walinzi pia ni kama walimuona Karim ni mshenzi wa tabia, kumuumiza mwanamke anayempenda, hivyo waliona alikuwa akistahili kichapo. Na sasa kwa sababu bosi mwenyewe ndo katoa amri, hawakusita na kusogea na kuanza kumshushia kipondo. Karim alipigika mpaka ni kufikia hali ni kama ile hali ambayo ukimtazama hata ni uwezo, yani hatamaniki, yani kwa ufupi. Mwanamke aliyekuwa ndani ya gari alijikuta akishikwa na woga kiasi kwamba hakupata hata muda wa kupiga simu polisi, akiogopa anaweza kuchangiwa na yeye. Sasa baada ya dakika mbili za kichapo, Karim sura yake ilikuwa imemvimba na aliona angekufa kama asingeomba kuachiwa. Basi akasema kwamba tafadhali naombeni mniache, naombeni mniache bwana, nisameheni. Hamza mara baada ya kuona anapiga makelele, alimpiga teke la makalioni, na kutokana sana nguvu zake zisizo za kawaida, Karimu alijihisi kalio limevunjika. Yaani kalio pamoja na steki, lakini unahisi kalio limevunjika. Meneja Mwaipaja, itupieni hii takataka kwenye pipa la takataka. Meneja Mwaipaja hakuchelewa na pale pale aliwapa ishara walinzi, na haraka sana Karimu alibebwa mzobe mzobe na kwenda kutupiwa kwenye pipa kama furushi. Hamza mara baada ya kumaliza kazi ile, pale pale alitembea na kumsogelea Linda. Mwenzako atakuwa ashakufa tayari, na wewe unataka kufa kwa ajili ya takataka kama ile? Kama ukifa unadhani bosi wetu atampata wapi tena msaidizi mwenye uwezo kama wewe? Una safari ndefu bado. Haina haja ya kupoteza uhai wako kwa vitu vinavyoweza kusahaulika tu vizuri. Basi bwana, kutokana na kichapo alichopata Karim mpaka kugeuzwa takataka, alijikuta hata yale maumivu ya kukataliwa yanampotea, na alishia kuinua uso wake na kumwangalia Hamza akasema kwamba kwa nini unanisaidia? Si unapaswa kunichukia kwa mimi nilikusnitch juu ya swala lako kwa bosi Regina, au kwa sababu unaitia huruma ndio maana umeona unisaidie? Kama ndivyo naudhani, basi sina cha kusema. Kwangu mimi naamini mtu ambaye anaweza kutoa moyo wake wote na kumpenda mtu anapaswa kuheshimiwa. Kuhusu wewe kutoa ripoti juu yangu, ni kweli nilikasirika, lakini haukudanganya. Hivyo niliamua kukubali matendo yangu. Linda alijikuta akiganda wakati akiwa anamwangalia Hamza, na mara baada ya kujifikiria kwa muda alijikuta akiziba uso wake na mikono. Muda ule Priscilla alisogea bwana, ingawa hakuwa na mazoea na Linda wakati akifanya kazi kwenye kampuni, lakini alimuonea huruma. Priscilla akasema, Linda, usiongee tena na usihuzunike kwa ajili yake. Yule mwanaume anastahili kilichompata. Aliongea Priscilla huku akimpatia kitambaa kujifuta machozi. Linda akasema, asante sana. Nimestahili pia haya yote kunipata. Nashindwa kujua ni nitamwangalia vipi usoni bosi Regina. Samahani Priscilla, naomba mnisamehe sana. Hamza mara baada ya kusikia kauli ile alionekana kushangaa kidogo. Wewe, haya ni masuala yako binafsi. Kwa nini uone aibu mbele ya Regina na kutaka msamaha kwa wafanyakazi wenzako? Linda alionekana akijitahidi kujizuia kutotoa kilio na pale pale alimshika Hamza mkono kwa namna ya kubembeleza. Linda akasema kwamba Hamza, inawezekana muda umepita, lakini fanya haraka na umwambie bosi kampuni ya Softel imeshapata taarifa juu ya mpango wa kiwekezaji wa Kidete. Tafadhali naomba sana, ukimwambia ataelewa na maanisha nini. Uwekezaji wa Kidete unahusiana na nini? Linda akasema, sina muda wa kukuelezea kila kitu. Kama kuna tumaini lolote limebakia, haraka mwambie bosi, la sivyo kampuni itaingia matatizoni. Yaani kama mkataba ukisainiwa kampuni itaingia matatizoni. Aliongea Linda kwa nguvu, ingawa Hamza kuelewa ni kitu gani Linda anajaribu kumaanisha, lakini alijua hakuwa akiongea ujinga. Kwa nini wewe usimpigie mwenyewe na kumwambia? Isithubutu, mimi sina sura ya kusimama na kumwambia ukweli. Mimi sidhani kama nitaweza kumuona tena kwa nilichokifanya. Aliongea Linda huku akiinamisha kichwa chake chini. Sasa Hamza hakupoteza tena muda na pale pale alipiga namba Regina. Hamza alikuwa na mawazo wakati wa kusikiliza simu yake itaita tu bila kupokelewa, ama alijua hayo yote yamesababishwa na kilichotokea baina yao, hivyo hakuwa na haja ya kurudia kupiga tena, kwani Regina hatopokea. Priscilla, mimi nitatangulia. Sawa, wewe nenda. Kama vipi, unaonaje ukiondoka na gari yangu? Haina shida. Taksi tu itatosha kunifikisha. Nisaidie kumwangalia Linda asije kufanya jambo la kijinga. Sawa, usio na wasiwasi, nitampeleka mpaka nyumbani. Hamza alishia kutoa tabasamu la uweni na kisha pale pale aliingia barabarani na kupanda kwenye taksi ambayo ilimchukua moja kwa moja kwenda nyumbani. Hamza mara baada ya kufika nyumbani aligundua taa ya chumba cha kujisomea cha Regina ilikuwa wazi, ila shangazi na Lamla walikuwa shalala tayari. Hamza alienda moja kwa moja mpaka mlangoni na kisha aligonga, lakini aligundua mlango haukuwa umefungwa, hivyo alifungua na kuingia ndani. Regina alionekana kuna kitu alichokuwa akisoma kwenye tarakishi yake. Mara baada ya kumwona Hamza akiingia, hakutaka hata kumwangalia usoni.
Tafadhali niko busy na kazi, sitaki kuongea chochote na wewe, maana tutaishia kugombana tu. Sipo hapa kwa ajili ya masuala ya taasisi, lakini ni kwa ajili ya Linda. Linda? Yeah. Nini, yani kuna nini kuhusu Linda? Ameniambia nikuelekeze kwamba usisaini uwekezaji wa Kidete. Kampuni ya Softel tayari wanajua kuhusu hilo. Regina uso wake kiasi fulani ulionyesha hali ya kuchanua, na kisha bila kubadilika sauti alitoa tu jibu la kawaida tu akasema sawa, nimekuelewa. Hamza mara baada ya kuona mwanamke huyu alikuwa katika hali ya utulivu bila kuwa na mshangao wote, aliona ni kama ajabu. Nini kinaendelea? Linda ameongea akiwa serious mno, akisisitiza kitu kibaya kinaweza kuitokea kampuni na nikimbia kukwambia, lakini kwa nini inaonekana kuwa ni swala la kawaida? Wewe umekutana wapi na Linda na amekwambia nini? Hamza alishia kumwambia Regina ukweli na hakuficha juu ya yeye kwenda kwenye sherehe na Priscilla, kwani aliona sio swala kubwa sana. Kwa hiyo mara baada ya huyo Karimu kumwacha ndio ameona kuambia hivyo ama? Ndio. Kwani huyu Karimu ni mfanyakazi wa kampuni ya Softel? Hapana, familia yake ni ya kawaida tu. Ni kwamba katika starehe zake alikuja kufahamiana na Hamisi na kuwa mtu wake wa karibu. Oh, wife, unamjua Hamisi na Karimu? Kama ni hivyo pia ulikuwa ukijua Linda alikuwa akidate na Karimu sasa, si ndio? Linda kama msaidizi wangu namba moja, anajua masuala yangu ya siri ya kibiashara mengi tu. Bila shaka kabla ya kumwamini na kuzijua siri zangu lazima pia nimjue kwa undani. Na hayo ikiwemo ni mtu gani anatembea naye. Kwa hiyo nilishafanya uchunguzi tayari. Hamza aliona ni ajabu mwanzo mara baada ya kuona Regina hakuwa na wasiwasi kabisa mara baada ya kumuelezea swala la taarifa ya Linda. Kwa hiyo Kidete ni mradi gani huu? Kwa nini unataka kujua? Mwanzoni sikuwa na mpango wa kujua, lakini nataka kujua kwa nini muonekano wako upo tofauti na vile ambavyo Linda alikuwa akielezea. Kidete ni mji mdogo tu ndani ya Morogoro wenye watu wasiozidi 20,000. Ni moja ya maeneo maskini sana hapa nchini. Mradi wa Kidete unahusisha kununua nusu ya ardhi ya mji huo. Japokuwa ni eneo zuri, lakini ardhi yake ni ya bei rahisi sana, na kujumlisha na maeneo yote ya wakazi angalau bilioni 3 zitalipwa. Kwa nini unataka kununua hiyo sehemu? Kuna madini ardhini ama mafuta ama ni eneo la utalii? Hakuna chochote cha maana isipokuwa tu hali ya mafuriko ya mara kwa mara ndio hutokea. Kwa hiyo hakuna chochote kabisa. Sawa, hakuna shida. Sasa kwa nini unatumia hela nyingi kutaka kununua eneo kama hili? Mpango wangu ni huu, nilitega wajue hili eneo litafunguliwa hoteli inayohusisha biashara ya kasino. Nini? Unamaanisha nini kusema umetega? Yaani nani ulitaka ajue hivyo? Nilitengeneza nyaraka za uongo na kuwasiliana na baadhi ya wafanyabiashara wa Marekani ili kuonyesha nia ya kulihitaji ile eneo. Nilitoa rushwa pia serikalini ionyeshe kwamba eneo hili limeruhusiwa kwa ajili ya biashara ya starehe ya kamari, na kampuni yangu inapanga kuwekeza katika eneo hilo mapema ili kujipatia faida mara baada ya wawekezaji kuja kulitaka. Hivyo kama kampuni tumetangaza swala la kununua ardhi eneo hilo, tunapaswa kulifanya ndani ya wiki 2 haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ulitengeneza taarifa feki na kisha ukaivujisha makusudi kwa kampuni ya Softel, si ndio? Ndio. Mara baada ya kugundua Karimu ana mahusiano na Linda, nilijua tu mapenzi yake ni ya uongo na Softel wanataka kunizunguka kama kawaida yao. Kampuni ya Softel inaendesha biashara zao pia Lushoto, na ndio waliokuwa wakijaribu kukwamisha mchakato wa kampuni ya Usambara kuuzwa kwetu. Hata baada ya kuanzisha mradi wa The Horizon, ni watu wa kampuni ya Softel waliotengeneza janja ya kutaka kutuzunguka tu kwa kuchafua uhusiano wangu wa kibiashara na familia ya Waziri Sheza. Softel wamekuwa wakijaribu kushindana mimi kwa miaka kwa kujaribu kuvamia kila sehemu ambayo tunataka kuwekeza. Sasa hali hii imefanya biashara zetu za ndani kudhorota sana. Nadhani wanatumia ili kuona tufanye biashara vizuri. Kwa hiyo ulijifanyisha kutokujua lolote na kisha ukampatia taarifa Linda makusudi ili kuzivujisha kwenda kwa Karimu na Karimu kuzipeleka kwa Hamisi, na mara baada ya taarifa hizi kumfikia Hamisi akazifikisha kwenye kampuni yao, na haraka sana wakaanza mchakato wa kutaka kulinyakua dili kabla yako. Kumbe wanajichimbia kaburi, si ndio? Na wamenianza wenyewe. Mwanzo walikuwa wamewekeza biashara zao China na Dubai, lakini mara baada ya kuona nafaidika na uwekezaji wangu katika soko la Ulaya, walianza kuzunguka na kutaka kusababisha baadhi ya uwekezaji wangu kufeli, ila nikawaacha. Lakini sasa hivi kila nikijaribu kuwekeza katika soko la ndani, wanatumia nguvu kutaka kunizuia kutokana na mahusiano yao na viongozi wa kiserikali pamoja na kutoa rushwa. Kwa mfano, baadhi ya bidhaa, yani bidhaa zangu, kuna maeneo hapa nchini hazifiki kabisa, na hiyo yote kutokana na kampuni ya Softel kuhonga viongozi na wafanyabiashara wa chini ili kusabotage bidhaa zangu. Kwa hiyo kwa hili wamejikanyaga. Yani kwenye jambo hili wamejikanyaga kama kila kitu kienda sawa. Kesho kutakuwa na surprise kwao. Nimewawekea mtego na wataingia wenyewe. Mwanasheria wangu atachukulia fursa ya hili na kufanya watu wa TAKUKURU bila ya kupenda kuwafanyia uchunguzi, na ikifahamika walikuwa wakitumia rushwa kuzima biashara zangu, moja kwa moja watakuwa wamekiuka sheria za kibiashara na watakuwa wamekwisha. Msikilizaji, muda huo Hamza alishaelewa nusu ya kile kinachoendelea na alihisi damu yake ikiingiwa na ubaridi. Yote hayo yanayoendelea ulikuwa ni mpango wa Regina kuwazimisha washindani wake kimya kimya kwa kujifanya anataka kuwekeza, kumbe ametega mtego kukamata watu na ushahidi waziwazi. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Mimi sikuwa na mpango wote wa kuwekeza kidete na hakukuwa hata na mkataba wa kusaini na serikali za mtaa zaidi ya kutengeneza uvumi tu. Ukweli Hamza hakujali vita ambayo inafanywa na Regina dhidi ya mahasimu wake kibiashara. Shida ni tabia Regina kutumia watu kwa faida yake. Kwa hiyo ulikuwa ukijua Karimu alikuwa akimtumia Linda na ulijua Linda anapoteza muda wake kuwekeza hisia zake kwa Karimu. Kwa nini hukumwambia sasa kwamba labda mwanaume aliye naye hamfai? Hivi unajua leo Linda kidogo tu angejisababishia matatizo. Nini? Amepatwa na shida gani? Alidhalilishwa vibaya sana na Karimu mbele za watu. Kidogo tu angejimaliza kwa kupigiza kichwa chake kwenye nguzo ya umeme. Yaani kama nisingekuwepo pengine angekuwa hospitalini ama angekufa kabisa, unajua hilo. Halafu Regina, bado nashindwa kuelewa. Usije kuniambia hukuwahi kujali hisia za Linda kabisa. Ni mtu ambaye amekuwa karibu na wewe kwa muda mrefu sana, si ndio? Regina alikosa neno la kuongea na alitembea na kurudi kwenye meza na kukaa. Sikutegemea kama ingetokea hivi. Nilijua Linda atakasirika, lakini sikujua atapenda kweli kiasi cha kutaka kufanya jambo baya. Sasa kuna haja ya kudili na washindani wako wa kibiashara kwa mbinu hii? Kama ungemwambia Linda mapema Karimu yupo kwake kwa malengo na sio mapenzi, pengine Linda angekubali kushirikiana na wewe kwenye kudili na Softel. Singekuwa vizuri zaidi kuliko kumwacha umie. Sina uhakika kama amenisaliti kabisa au ni kweli alikuwa akitumika tu. So, yani unashindwa kuniamini mtu ambaye, yani no, unashindwa kumwamini mtu ambaye amekuwa karibu na wewe kwa miaka yote. Isitoshe pia unajua maisha yake yote, eh? Wewe unajuaje kama ningemshirikisha angenisikiliza, eh? Wanawake wengi wakishapenda ni ngumu sana kusikiliza na unalifahamu hilo. Wanawake wengi? Wewe vipi? Hamza alimuuliza hivyo Regina. Sasa Regina alibaki kimya tu. Unajua siku zote umeweka watu kumfuatilia Linda. Hivyo lazima utakuwa unajua namna Linda alivyokutana na Karimu. Lakini hukutaka kuongea chochote na kumwacha akiendelea kuzama kabisa. Kuna tofauti gani kati yako na Karimu ambaye alimtumia Linda kutimiza malengo yake? Au Linda kwako ni mtu ambaye unaweza kumtupa tu muda wote asipokuwa na maana kwako? Eh? Hivi kwa nini unaona watu kama vitu? Hamza, inatosha. Hebu acha kunifokea. Kwanza unakasirika nini kwa sababu ya Linda ama? Ha? Si nyinyi wawili msivyopendana ni zaidi ya maji na moto. Hata sijui kwa nini nakasirika. Ila kwa sasa ni kama nakasirika bila sababu ya msingi. Kuwa na hasira kwa masuala kama haya hakutatui lolote. Hata hivyo kilichotokea kuhusu swala la Madam Warden na hili, moyo wangu unajikuta katika hali ya mkanganyiko. Regina, kama wanakuchukulia kama adui, kwangu sijali utakuwa katili kiasi gani kudili nao. Lakini kwenye ulimwengu huu kila mtu sio adui yako. Lakini mimi nitajuaje kama naweza kumwamini mtu? Ha? Niliona nichukulie swala hili kama fursa kumalizana na kampuni ya Softel kwa kuwawekea mtego. Kama ningeiacha hii nafasi ipite, ingekuwa ni ngumu kupata fursa nyingine baadaye. Kama hata Linda bado haumwamini, basi kwenye kampuni yote hakuna unayemwamini. Huoni kama ni jambo la kusikitisha? Kwa namna hii hata ujenge kampuni iwe kubwa kiasi gani, usipowapa watu nafasi ya kuonyesha uaminifu wao kwako, utakuwa hutengenezi msingi mzuri wa kudumu. Mafanikio ya jumla ni bora zaidi kuliko mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Muda mwingine kama una malengo ya kutaka kufanya vitu vikubwa, kuna baadhi ya vitu ukubali kuvipoteza au kuviachilia bila kujali watu watakufikiria vipi.
Pia sijamchagua Linda ni kwa sababu Tete alikuwa katika mazingira ya kunifanya nisiwe na jinsi tu, yani sijui nikwambiaje, lakini ndio hivyo. Upo sahihi. Mafanikio ya jumla yanaweza kuwa bora zaidi kuliko ya mtu mmoja mmoja. Lakini je, baada ya kufanikiwa utakuwa na furaha baada ya kukumbuka mafanikio yamejengwa katika maumivu ya watu? Ha? Regina alishia kumwangalia Hamza usoni bila kusema lolote. Aliweza kuona hali ya ukali na uchungu katika macho yake. Anyway, labda unadhani mimi nina roho nzuri sana na muda mwingine nawaza vitu ambavyo havina msingi. Lakini kama mtu yupo hai na siku zote mahusiano yake na watu ni kwa sababu ya kupata kitu fulani, hakutakuwa na muunganiko kabisa wa kihisia. Mimi sijali kama unaniamini au la. Nilichotaka ni kumshinda bosi wa kampuni ya Softel Bus. Kuhusu Linda, mimi sikuwa na mpango kwa mfano lolote. Imetokea tu. Najua wewe ni mtu mwenye roho nzuri. Lakini tokea siku turudi kutoka Ulaya baada ya kunijua kwa undani, kwa sasa ni kama ni umekosa ule uvumilivu uliokuwa nao. Kama kweli unataka kuwa na nguvu na kupata madaraka bondeni na kumiliki binamu, iwe ni kwa njia ya kuvuna nishati ama kufanya biashara, unapaswa kufanya kazi kwa bidii. Lakini mafanikio hayatakuja kwa siku moja au mbili. Regina, hivi unajua ni kupitia vita nilivyopigana ni jambo gani muhimu nilipata kujifunza? Ni kwamba mtu akiwa kweli na nguvu sio kwa sababu ya kujiamini kwake mwenyewe, ila ni ule ujasiri wa kuamini watu wanaomzunguka. Regina aliishia kumwangalia tu Hamza na kisha aligeuza kichwa chake na kuonyesha kutokubaliana naye. Ni rahisi kwako kuongea hivyo kwa sababu una marafiki ambao ni wakufa na kuzikana na mnaweza kuaminiana kwa sababu mmepitia shida pamoja. Lakini kuja kwenye biashara ni vita matamanio. Kama ingekuwa rahisi kwangu kuamini watu, pengine ningekuwa nishauzwa sijui wapi huko. Labda unachoongea ni kweli na tunaona vitu kama namna nyingine, ndio maana tutofautiana kimtazamo. Vyovyote vile hakuna cha kufanana kimtazamo na haitaweza kutokea. Kwanza mimi na wewe hatufanani kwa sababu yani kwanza haina haja ya kuendelea kuishi pamoja. Mimi sitaki kuendelea kuongea na wewe mimi. Kwa hiyo naomba tu uondoke. Aliongea Regina kwa hasira. Hamza kujua ni kwa namna gani amemkasirisha mwanamke. Labda ni kwa sababu ameongea sana, ila kwa sababu alishaanza kupata mawazo hakutaka kuongeza moto mafuta, na aliamua kutoka kimya kimya kwenye hicho chumba. Mara baada ya kufika kwenye chumba chake, alishia kufungua mlango wa balcony na kukaa kwenye kiti, huku sasa akivuta sigara na kuonekana kutafakari mpaka pale aliposhtushwa na mwito wa simu, na alipoangalia anayepiga ni Yulia. Hamza alisema ya kwamba muda umeshaenda, hujalala tu mwanamke. Yulia akasema, nilikuwa na vikao zaidi ya viwili. Unaniona mimi nina muda sana wa kulala eh? Alafu kwa nini sauti yako ni ya kinyonge vipi? Hamza akasema, hamna tu, natamani tu kwenda kutembea. Bado tupo kwenye mgogoro na Regina kwa sababu ya swala la Madam Warden, si ndio? Wewe ni kama mnyoo tumboni kwangu. Inaweza kuwa ndio ama hapana. Kwa nini unawaza sasa? Au ni kwa sababu umegundua mke mwenye muonekano wa kipole na mrembo amekuwa sio kama ulivyomchukulia na unaanza kuchanganyikiwa baada ya kuonyesha makucha yake? Umegundua sasa haumpendi nini ama unaongea ujinga gani wa mwanamke?
Wanaume wa aina yenu mnachotaka ni nyie kuwa makatili na sio na huruma, lakini ikija kwa wanawake wenu mnataka yani wawe wajinga na watiifu kwa kile mnachosema. Wewe ukishahisi mwanamke unayempenda anakuwa mkatili hata kukuzidi, unaanza kuchanganyikiwa. Nina uhakika na hisia zangu kwamba lazima moyo wako unaanza kumfikiria upya Regina.
Aliongea hivyo Yulia huku akicheka. Sasa msikilizaji, hebu niambie kwenye comment sasa hivi, unadhani ni kipi kifanyike Hamza afanye kuondoa kiburi cha Regina? Yaani unadhani Hamza afanye nini ili kuondoa kiburi cha Regina? Sijui utasemaje vipi, labda wengine mtasema labda akatoe tu posa, akafanyaje amchumbie ili akili iwekwe sawa. Lakini sijui, lakini unadhani, niambie kwenye comment, unadhani kipi Hamza akifanye ili kuondoa kiburi cha Regina? Na kuna comment moja niliona, hongera sana uliandika hii comment katika sehemu iliyopita, kwamba uliandika kwamba hivi mnadhani kwa akili yenu Regina angeweza kulala ama kufanya mapenzi kwenye kitanda cha mama yake? Safi sana. Inaonekana upo vizuri kwenye malezi. Of course ingekuwa ni ngumu sana kwa Regina kuweza kukubali kufanya minyanduano na Hamza kule kijijini kwenye kitanda cha mama. Kwa hiyo Huenda baada ya wao kukutana labda Regina akili inaweza kumtulia, lakini hatujui. But niambie tu kwenye comment unadhani kipi ambacho Hamza afanye ili kuweza kuondoa kiburi cha Regina. Muda wote ulikuwa na Lucas Lumbasi, tukutane sehemu inayofuata kuweza kufahamu mambo mengi zaidi. Je, Linda atarudishwa ofisini ama ndo kibarua kitakuwa kimeota nyasi? Muda wote ulikuwa nami Lucas Lumbasi. God bless you till we meet again. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.